Bongo Fresh TV, enjoy your life. Unachotakiwa tu ni kusubscribe ili uenjoy na upate vitu vizuri kabisa vinavyoendelea mahali hapa Bongo na nje ya Tanzania. Mimi ni Testa Mahani. Yes, tunatambua tulishafika mzunguko wa 15 ama raundi ya kwanza tayari ya imeshakwisha katika ligi ya NBC Tanzania, na tunaona anayeongoza sasa hivi ni Young African akiwa na pointi zake 38, akifuatiwa na Azam mwenye pointi 35 na Simba nafasi ya tatu mwenye pointi 34, wote wakiwa tayari washacheza michezo 15. Lakini kubwa ambalo nakuletea leo ni kwamba juu ya usajili kupitia dirisha dogo ambao unakuwa unaendelea. Yes, timu mbalimbali zinatarajia kuziba mapengo kulingana na makosa au madhaifu waliopata kuyaona, na kama unavyojua timu yoyote ambayo inahitaji kushinda mataji inahitaji kujiimarisha zaidi kwenye kila upande. Na leo hii tunaenda kuiangazia timu ya Simba Sports Club, na ni timu ambayo imeangaziwa kwamba kuna wachezaji wengi wanaweza wakajiunga hapo, ama tetesi zinaonyesha kwamba kuna wachezaji wengi ambao watu wanasema wanaweza kanaswa, lakini ni mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa mtaani. Wengine wamesema Faisal Salum ama Feitoto kama ilivyozoeleka kwamba anatarajiwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini umemhusisha pia na Ramadhani Shiza Kichuya, lakini pia bila kusahau Saido. Hawa ni watu ambao wanasemwa sana kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kupitia dirisha hili dogo, lakini ni kweli ni wachezaji wazuri ambao wanaweza kabisa wakajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ukweli tu kwamba halisi ni Simba anahitaji nini kwa sasa? Ni Simba kweli anamhitaji Feitoto au Simba anamhitaji Saido Ntibazonkiza au Simba anamhitaji Shiza Kichuya? Unaweza ukagundua mengi yanasemwa na watu, lakini Simba wanahitaji forward. Tunafahamu kwamba Dejan Djordjevic ambaye alikuwa akikipiga pale wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na ambaye ameondoka kulingana na mambo yaliyokuwa yanaendelea kwenye klabu, na nafasi hiyo mpaka sasa hivi iko wazi, na unaweza ukaiangalia kwamba ni nafasi ambayo Boko amejaribu kuiziba kwa namna fulani, lakini kama pamekuwa kuna shida hivi kwenye kuiziba nafasi hiyo, na ndio pengo pekee la mbele ambalo linaonekana Simba anahitaji kulijaza, na sidhani kama anahitaji kulijaza kwa kupitia Feitoto. Awali amehusishwa kuchukua mchezaji ambaye anatoka nje ya Tanzania, Manzoki, ambaye kwamba alikuwa anakipiga pale Uganda katika timu ya Vipers, lakini kwamba palikuwa kuna longolongo za hapa na pale kama tulivyoshuhudia, na mwisho wa siku kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wakamkosa kwa sababu hiyo klabu ya Vipers ilikuwa inamhitaji sana mchezaji huyo, na walikuwa wanatumia mbinu zote kuhakikisha anabaki, kwa sababu walikuwa na michezo ya klabu bingwa katika bara la Afrika. Kwa hiyo alikuwa ni muhimu sana kwao, ijapokuwa mchezaji alikuwa yuko tayari kuja, lakini kuna vitu ambavyo havikukaa sawa. Lakini ukweli halisi bado Simba za chini ambazo zinaendelea chini ya carpet, bado Simba wanatamani kumnasa mchezaji huyo, na hasa baada ya Dejan kuondoka, nafasi ambayo wanahitaji kuiziba kwa sababu asilimia kubwa bado imeonekana na mapungufu makubwa, hasa katika eneo la mbele ambapo viungo washambuliaji ndio wamekuwa wakitumika sana kushinda, na hatimaye mipira mingi.